Kuna mtu kweli anaweza kuja kutuambia ati kwetu sisi watu milioni 8, sisi hawa wote, ati hakuna mtu anaweza kutuongoza mpaka waende wakodeshe mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi? Tafadhali please, ama namna gani watu wa Nyeri? Hata kama si William Ruto, kwani kwa watu milioni 8 imekosekana mtu mwingine anaweza kutuongoza? Hapana, watu mambo ya mtu ya kitendawili no. Negote, hapana, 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 hapana. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Na mimi nataka kwa heshima kubwa, sisi tunajua Rais Uhuru Kenyatta, ama hatumjui? Na tunajua tofauti ya Uhuru Kenyatta na mtu ya kitendawili, si ndio jameni? Si Uhuru Kenyatta tunamjua? Si ni yule tulimpigia kura? Si ni yule rais wa saa hii? Si ni yule ataenda retire August mwaka huu? Na bwana Kitendawili pia si tunamjua? Si ni yule hajawahi kukubali matokeo ya uchaguzi? Si ni yule wa kujiapisha? Si ni yule mtu wa mawe? Si ni yule wa tiwi mtialala na ria? Sasa tunasumbuana nini jameni? Iko mahali tunaweza kusumbuana na mtu ya kitendawili? Ama ni aje watu wa Nyeri? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaulize watu wa Azimio. Sawa sawa. Nataka niwaambie watu wa Azimio, sisi ndio tulichagua Rais Uhuru Kenyatta. Na ile kazi Uhuru Kenyatta amefanya kwa hii Kenya, ya reli, ya barabara, ya stima, ya TTI, ya mahospitali, hiyo credit yote ni yetu sisi, sio nyinyi watu wa Azimio. Kama mnatafuta credit ya utendakazi wa serikali, tafuteni serikali yenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Kwani hata huyu mtu ya kitendawili atajua mahali hii kazi ilianza? Atajua mahali iko sasa? Atajua mahali ya kuipeleka? Ndio mimi nataka niwaambie, hata wakituita ati sisi ni wakora, sisi ndio tulimfanya Uhuru Kenyatta akawa rais wa Kenya. Watu heshimu bwana, please. Heshima si utumwa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana ama hatuelewani? Tuko pamoja? Lakini mimi nataka niwaambie, wengine wanajisumbua, wanasema ya kwamba sijui tumebeba Biblia. Mimi nataka niwaambie watu wa Azimio, tafadhali mtuheshimu na mtusamehe, kwa sababu Biblia hatujaanza kubeba jana. Tumekuwa tukibeba Biblia miaka nyingi bwana. Ni kwa sababu ya hiyo Biblia ndio tumefika mahali tuliko sasa, na ni kwa sababu ya hiyo Biblia ndio tutafika mahali tunaenda. Kwa hivyo poleni sana kama tumewakera na kubeba Biblia. We are very sorry, but we cannot change. Tunaelewana? Biblia hatuwezi kuweka chini. Ama namna gani jameni? Kwa sababu tumefikishwa hapa na Biblia. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na tunaomba wapinzani wetu, please. Madhabahu ni mahali pa heshima. Madhabahu ni mahali ambapo ni patakatifu. Tafadhali na waomba kwa unyenyekevu, hata kama hamupendi kutoa sadaka, hata kama hamupendi kujenga kanisa, tafadhali wachana na viongozi wa kanisa na wachana na kukera na kukashifu kanisa la Mungu. Hii nchi ni nchi ya Mungu jameni. Ama ni aje watu wa Nyeri? Tunaelewana jameni? So we want to ask our competitors respectfully, please let us not say things about the church. Let us not say things about the men of God. We have come this far because this nation belongs to God. Na sisi nawauliza ndugu zetu, tafadhali tushindane na tushindane na sera. Wachaneni na matusi, wachana na kanisa. Nyinyi shindana na sisi na sera. Na kama hamuna sera, mungojee tarehe 9 Wananchi wa Kenya wataamua. Na tunaiguidhania. Tunakubaliana watu wa Nyeri? Tunakubaliana jameni? Mko tayari tutembee hii safari pamoja? Mko tayari? Mko tayari? Na mimi nataka niwaambie, watu wasitupangie mashindano kati yetu na Rais Uhuru Kenyatta. Sisi hatuna mashindano na Rais Uhuru Kenyatta, si ndio? Sisi mashindano yetu ni kati yetu na yule mtu wa hasira mingi na kisirani, yule wa kitendawili. Huyo ndio tunashindana na yeye. Na mimi nataka niwaambie watu wa Azimio, tafadhali msimfanyishe Rais Uhuru Kenyatta kazi mbaya ya kwenda kujaribu kupanga panga tuchama tuchama kidogo kidogo. Yeye amekuwa rais wa Kenya. Sasa mnamshusha chini tena, mnampeleka ati awapangie mambo ya tuchama tuchama kidogo kidogo kidogo. Mimi nawauliza jameni, si nyinyi mpange siasa yenu? Muache Uhuru Kenyatta ajipange na legacy yake, na sisi tumemsaidia Uhuru Kenyatta, ako na legacy. President Uhuru Kenyatta has a solid legacy as he's going to be a former president of the Republic of Kenya. We have assisted the president of Kenya to get a solid legacy of the SGR, of 10,000 kilometers of tarmac, of all the issues about TTI, of our electricity connection. Please don't make the president of Kenya and belittle his office to go and become leader of small parties here and there. Please, the Azimio people, plan your politics minus Uhuru Kenyatta, because in any case, you have not contributed anything to Uhuru Kenyatta being the person he is today. Tuko pamoja ama tuko pamoja watu wa dunia hii? Pamoja. Tumekubaliana. Watu wa Nyeri tumekubaliana. Ile kitu tu tunauliza hawa watu, wasimpeleke rais wetu Uhuru Kenyatta aende awachanganye kwa mambo ya chama kidogo kidogo, alafu baadaye wakishindwa waende upinzani, wapeleke rais wetu pia upinzani. Hatutaki rais aende upinzani. Tunataka rais aende nyumbani astaafu kwa heshima, na hiyo kazi atabakisha sisi ndio tutaendesha mbele. Niguo kana tiguo? Tumeelewana? Nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Mimi nawaheshimu sana, mmesimama kwa mvua jameni. Nasema pongezi sana. Na mimi nawashukuru sana. Mimi nataka nichukue nafasi hii sasa kwa heshima nimkaribishe ndugu yetu Omwami Musalia Mudavadi akuja atuongeleshe.
Tetemesha.